Yes, bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media, mimi ni Mula 28, tuko hapa maeneo ya Kijiwe Ng'ombe, tunapiga stori mbili tatu za leo. Tuko tofauti kidogo, kwa kuwa tunaangalia hali halisi inayoendelea kule maeneo ya Mashariki ya Kati, ambapo tunazungumzia Irani, Israeli pamoja na mataifa yote yanayozunguka maeneo yale ya Mashariki ya Kati. Hali imekuwa tete sana. E bwana, habari yako kwanza?
Nzuri, habari ya huko?
Safi.
Habari ya utokako?
Mungu ni mwema kwa kweli. Watu wanapenda kwanza kujua jina lako, kitu cha kwanza.
Mimi naitwa James Hilali Mhagama. Kwa jina la kwetu nyumbani naitwa Nkosi Jikeka Ndengwike Manyirira Mhagama.
E bwana, kinachotokea kule Mashariki ya Kati nadhani unakifuatilia kuanzia mwanzo mzozo wake mpaka hapa hatua tuliofikia hivi sasa hivi. Inaonekana mashambulizi yamekuwa makali, ya piga ni kupige upande Marekani na Israeli walienda kuichokoza Irani wakamuua Ayatollah Khamenei, hatimaye Israeli naye anaamua kujibu, nani Irani naye anaamua kujibu. Kadri siku zinavyoenda mzozo unaendelea kutanuka na umekuwa kama ni wa kiuchumi zaidi na kiitikadi zaidi.
Ndio. Mimi nataka kusema hivi, nikikumbuka hapo nyuma sana, Amerika imeua marais zaidi ya watatu. Amekufa Kanaro Muammar Gaddafi ambaye chanzo chake hakijulikani. Wanaonekana amekiuka mambo ya huyu bwana mkubwa, basi akafika akauawa. Baadaye ameuawa Saddam Hussein kwa mifumo kama hiyo hiyo, na mara hii anakufa Ayatollah Khomeini, Ali Khomeini anakufa kwa mifumo kama hiyo hiyo. Kikubwa hapo ni swala kubwa la kiuchumi, grabbing. Mtu kufika pale, mnajua kwa nini asiende akapige nchi ambayo haina pesa, asipige nchi ambayo haina mafuta, asipige nchi ambayo haina gesi. Mimi kitu kikubwa ambacho huwa nawaambia watu hawataki kunielewa kwamba swala kubwa Mwamerika atakwenda kuingia mahali kwa sababu wana lugha yao wanaoisema kwamba utaifanyia nini Amerika? Rais anapoingia katika vile vyama vyao viwili, labda Democratic au chama kile kingine Republican, wote wanaingia wakiwa wanataka kuifanyia kitu Amerika, aidha kuikuza kiuchumi.
Republican.
Kwa hiyo Amerika sana wanaangalia kukuza kitu katika uchumi. Ukiangalia hata Kongo kule wamekwenda kuingia, nadhani wameingia kwenye sehemu ambayo wanapata uranium. Kwa hiyo tayari wameona kuna kitu wanakipata, na hawawezi wakaenda kupigana mahali vita ambako hakuna chochote. Kitu ambacho ukiwaambia watu wakwambia hapana, wewe unaweza ukawa muongo, sijui unaongea vitu ambavyo sivyo, lakini Mwamerika anakwenda mahali ambapo pana chochote. Lakini ukimwangalia huyu Mperisia huyu Muirani ameshawahi kuutawala ulimwengu huu, lakini watu wengi hawajui kwa sababu hata vitabu vya dini hawataki kusoma. Kuanzia maono ya mtu mmoja mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli, alikwenda kujua kwamba tawala zitakuwaje, na ukimsoma vizuri anakueleza kwamba tawala kubwa kabisa ulimwenguni ilikuwa ya Muirani, ambako ndiko alikotoka babu yetu mzee Ibrahima, ambayo hiyo ni Uri ya Ukaldayo. Uri ya Ukaldayo ndio ile Irani, Iraki inayotajwa. Kwa hiyo ukiangalia Iraki ile, baada ya hapo, baada ya mtu mmoja miaka mingi iliyopita anaitwa Nebukadreza, tayari alinyang'anywa ule ukuu ambao tayari walikuwa wanautawala ulimwengu huu kwa miaka ile. Asichokijua watazamaji kwamba Muirani naye akauchukua ule utawala
Sasa.
akakaa nao kwa miaka kati ya miaka 380 na hadi miaka 500 na huko kabla ya kuzaliwa Yesu, kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo.
AD hiyo.
AD Anno Domini anani before Christ.
Yeah.
Ni before Christ.
Before.
Maana ndiko Muirani alipowahi kutawala ulimwengu. Tawala ya pili ikawa ni Greece. Mgiriki naye akawahi kuutawala ulimwengu. Alafu tawala ingine ni ya Ottoman Empire.
Ottoman Empire.
Alafu tawala ingine iliyofuata ndio hii ya Rumi Empire. Baada ya Rumi Empire ndio ya tawala ya Kiingereza ambayo asili yake huyu Mwamerika na watu wengine.
Sasa kilichopo kwamba ukiangalia kwenye huu mzozo wa Mashariki ya Kati jinsi unavyoenda, ukiangalia pale wakati Israeli na Marekani wanaishambulia Irani, Irani alichokifanya yeye hakudili kwamba moja kwa moja kudili na Marekani, aliamua kudili na Marekani kwa namna nyingine kabisa tofauti na ambavyo Marekani mwenyewe alikuwa anafikiria kwamba ingeenda kumpiga Israeli moja kwa moja. Alichokifanya Irani alipiga yale kambi zote za yale mataifa jirani. Alipiga Saudia, akapiga UAE, akapiga yani mataifa yote ambayo yako jirani pale yenye kambi za Kimarekani akaipiga pamoja na Israeli yenyewe.
Marekani anachofanya kwa sababu kwake ni mbali kusema ukweli, alafu hataki wananchi wake wakaguswa. Kwa hiyo Mwamerika anachofanya anaweka base.
Yes.
Anaweka base katika nchi ambayo iko karibu na ile nchi anayotaka kuishambulia. Kwa mfano Saudi Arabia pale ameweka base yake. Angalia Bahrain na vinchi vile vyote vya Kiarabu. Aliweka base pale, na ndio maana mimi nikiangalia, mimi nasoma maandiko pande zote mbili. Profesa Muhammad aliwahi kuongea katika moja ya andiko lake kwamba pembezoni mwa Maka na Madina kuna wanafiki. Kwa hiyo hii moja mimi ndio naifuatilia mpaka sasa kuona kwamba pembezoni mwa Maka na Madina Kuna wanafiki ambao ni pembezoni, yani ukiangalia pembezoni maana yake ni vinchi vile vya Saudi Arabia, ni vinchi vya Iraki na nchi za Kiarabu.
Kuna wanafiki.
Na baada ya hivyo wanasema Waarabu hawapendani, lakini huyu Mperisia sio Mwarabu. Mperisia sio Mwarabu, lakini amesimama katika msimamo wake, na ndio maana ameamua kupiga zile base za alizoweka Mwamerika. Na nafikiri hapa kwetu Kenya ni moja ya base ya Mwamerika ambayo sio mbali, hata huyu akituma drones zinaweza zikagonga pale.
Kenya na base
Kwa hiyo hivi vita mimi sikuvipendelea sana, lakini ninasikitika kwamba kiongozi mkubwa kama Ayatollah Ali Khamenei anakufa, Kanali Muammar Gaddafi anakwenda kufa, Saddam Hussein na hata siku anakufa Saddam Hussein, nilikuwa naangalia Star TV wakati ule, ni kwamba Saddam Hussein alinyongwa, na alinyongwa siku ya kuchinja, na aliomba kwa sababu waliokuwa wanamsimamia kunyongwa hawakuwa na itikadi ya Kiislamu, na alinyongwa akiwa amekamata Holy Quran. Manake Saddam Hussein anaondoka kuwa shahidi wa kifo chake ambacho kimesababishwa na mamluki.
Wakati Ayatollah Ali Khamenei tunasema kabla ya shambulio kumkuta, intelijensia ya Irani ilimfuata ikiongozwa na mtu ambaye anamwamini kuliko maelezo, Ali Larijani. Alivyomfuata akamwambia, mheshimiwa, kuna shambulio limepangwa dhidi yako na muda wote linaweza likatokea. Tunaomba basi kiongozi, tukupeleke walau kwenye maficho na ili tu utakaa hapo utakuwa unaongoza vita vikiwa vinatokea huko. Akaambia, niko tayari kufia katika nchi yangu, nitafia hapa. Kuna maswali mengi alimuuliza, lakini mwisho wa picha majibu yake akamwambia kwamba nitafia nikiwa kwenye harakati za kuipambania nchi yangu na hususani nikiwa naipambania dola ya Kiislamu ya Iran.
Ni sawa, ni haki yake kusema namna hiyo, kwa sababu ikifikia mahali huu beberu unaotumika katika ulimwengu mzima ni kwamba kila mtu sasa awe na uhuru. Imeonekana ulimwengu wote sasa hivi uhuru haupo. Dola ya Marekani inachofanya ni kama kitu chochote unacho namna fulani ya kuingia na kukunyang'anya. Kwa hiyo mimi sifurahii. Baadhi ya watu ukiwaeleza mambo kama haya kwamba yule anatumia nguvu kwa ajili ya kuhitaji mali na atafanikiwa. Na kabla mimi niliwaambia watu kwamba Ayatollah Ali Khamenei anaweza akafa kwa wakati wote, kwa sababu Amerika walishaanza kutoa taarifa kwamba Ayatollah Ali Khamenei wanajua aliko. Kwa hiyo mimi nikatabiri kwamba huyu atakufa sio muda mrefu, na kweli baada ya siku mbili tatu Ayatollah Ali Khamenei akapoteza maisha yake.